Basi nataka kuzungumza kuhusu imani izalishayo. Imani izalishayo ni kusema kuna imani isiyozalisha, lakini kuna imani izalishayo. Imani izalishayo, kitu kinachozaa ina maana kiko na mbegu, kiko na mbegu. Kitu chochote kinachozaa kina mbegu, ikiwa ni mmea ama ni mwanadamu ama ni mnyama ama chochote kiumbe kilicho hai, iwe ni mdudu, ana mbegu. Nirudie tena, kinachozaa kina mbegu. Iwe ni mwanadamu ana mbegu ya kuzalisha, iwe ni mnyama ana mbegu ya kuzalisha, iwe ni mmea uko na mbegu ya kuzalisha huo mmea. Ndio maana Bwana akamwambia Adamu, nimewapatia miti yenye matunda yenye mbegu kuwa chakula. Nimewapea miti yenye matunda yaliyo na mbegu ili kuwa chakula chenu, na mboga za kondeni kuwa chakula. Iwe ni mdudu ana mbegu ya kuzalisha. Ndio maana maandiko yanasema kwamba sisimizi ni wadudu wadogo sana, lakini wana akili ya kuweka akiba. Wana akili ya kuweka akiba, ya kwamba wakati wa kiangazi wanajikusanyia chakula, wakati wa mvua wanakusanya chakula wanaweka. Inapofika msimu wa kiangazi wana akiba ya kutosha, hawahitaji, hawana shida, na ni wadhaifu sana na ni wadogo sana na hawana sauti. Lakini maandiko yanasema kwamba hawana mfalme, hawana kiongozi katikati yao, lakini wana akili ya kuweka akiba. Sema amina. Kwa hivyo imani izalishayo ni imani ya kiungu. Sema imani ya kiungu. Na tunaposema imani ya kiungu, lazima ufahamu ya kwamba kuna Mungu wa mbinguni aliyetuumba sisi wanadamu wote pamoja na wanyama na viumbe vyote. Na pia kuna Mungu mwingine anaitwa Shetani, ni mungu wa dunia. Bible inasema ni mungu wa dunia, Shetani. Sema amina. Sema amina. Kwa hivyo imani ya Mungu huzalisha vitu. Imani ya Mungu kivipi? Imani yetu kwa Mungu, imani yetu na Mungu. Na wale walio na imani na Shetani, basi imani ya Shetani huzaa vitu vya kishetani kwenye maisha yao. Nasi wenye imani ya Mungu, imani ya Mungu huzaa vitu kwenye maisha yetu. Sema amina. Imani izalishayo. Sema imani izalishayo. Ni ombi langu ya kwamba Mungu akupe imani izalishayo katika jina la Bwana. Imani izalishayo mema. Sema izalishayo mema. Haizalishi mabaya, inazalisha mazuri. Imani izalishayo mema inapatikana na watu waliookoka peke yake, watu waliomwamini Kristo Yesu. Ndi imani izalishayo mema. Sema haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Imani zaweza kutofautiana. Sema zaweza kutofautiana. Imani zaweza kutofautiana ni kusema kwenye imani zalishayo ina viwango tofauti. Sema viwango tofauti. Ina viwango tofauti ambavyo havifanani katika jina la Bwana majeshi ali hai. Na imani ina viwango tofauti, na nataka nikupe ya kwanza katika imani izalishayo. Kuna imani isiyozalisha. Sema isiyozalisha. Namba 1, imani isiyozalisha inaitwa imani mfu. Sema imani mfu. Kitabu cha Yakobo, Yakobo mlango wake wa pili mstari wake wa 14 hadi mstari wa 17. Leo naomba ufahamu imani izalishayo na imani isiyozalisha katika jina la Bwana. Sema amina. Sema Baba. Wakati unafungua Biblia sema Baba, nataka imani izalishayo peke yake, sitaki imani isiyozalisha. Kitabu cha Yakobo mlango wa pili mstari wake wa 14, naomba msomaji usome.
Maandiko yanasema, ndugu zangu, Yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? 15. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Naam. Yes. Yes. Yes.
17.
Naam.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Sema amina.
Amina.
Imani mfu, sema imani mfu. Imani mfu ni imani isiyozalisha. Nimesema kwenye imani izalishayo ina viwango tofauti na ina aina tofauti za imani. Sasa nazungumzia imani mfu isiyozaa. Maandiko yanasema ya kwamba Mtume Yakobo anazungumza na kanisa la Bwana. Mtu akisema ana imani na kukaja mtu mwenye matatizo ama na njaa na akasema anataka asaidiwe ama anataka chakula ama hana mavazi, alafu usimsaidie alichokuwa anataka, na unasema ya kwamba una imani ama unamwamini Mungu, Bible inasema imani imefanya nini? Imekufa. Imani isiyo na matendo imefanya nini? Imekufa. Inaitwa imani mfu. Kwa hivyo ukisema una imani, imani yako lazima iandamane na matendo. Pasipo kuandamana na matendo, hiyo imani imekufa kulingana na maandiko matakatifu. Sema amina. Imani kama haina vitendo ndani, basi imekufa. Yaani una imani ya kusema ya kwamba Mungu atanibariki na kazi na umesoma au tumani application, hiyo imani imekufa. Sema amina. Una imani unasema ya kwamba Mungu wa mbinguni ataniponya, lakini haujachukua hatua ya kwenda kwa madhabahu, hujachukua hatua ya kulisikiliza neno la Bwana, hujachukua hatua ya kumwendea Mungu anayeponya, imani hiyo imekufa. Sema amina. Imani bila matendo. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba imani ili izalishe ndani yako lazima iwe na matendo. Sema matendo. Hebu rudia dota. Hebu rudia. Hebu anzia. Okay, anzia tu pale tumeanza mstari wa 14. Rudia pole pole.
Maandiko yanasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumuokoa? 15. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani.
Yes. Yes. Yaani ako uchi, hana nguo, ni jirani, amekosa chakula, amekosa chumvi, ni jirani anataka kumsaidie, na una uwezo kabisa wa kumsaidia, na unasema unamwamini Yesu atakulinda na uchawi, unasema unamwamini Yesu wa Nazareti atakubariki zaidi, unasema unamwamini Yesu atakuponya, na kuna mtu amekuja anahitaji, alafu hujamsaidia, unamwambia nenda, na mtu wa kwenu ukamwambia enenda, enendeni zenu kwa amani, mukaote moto na kushiba. Ana tatizo na chakula, ana tatizo na unga, ana tatizo na sukari, ana tatizo pengine auctioneer wanakuja, amekwambia nipe tu 1000, nikituma na 1000 labda atanipatia siku mbili. Mtoto wa jirani amefukuzwa na shilingi 500, una uwezo wa kumsaidia, unasema hapana, anajifanyaga, anaenda kanisani mapema, anajifanyaga, anajua kuomba. Maandiko yanasema unamwambia kaote moto utashiba, lakini usimpe mahitaji ya mwili, yafaa nini? Sikiza 17.
17.
17, nitasoma dodo. Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Yaani ndani ya nafsi kama haina matendo imekufa. Na nafsini mwake huyo mtu.
Vivyo hivyo imani nafsini, sorry, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Yaani imekufa ndani ya mtu ambaye anasema na imani imekufa. Kama haina matendo, imani mfu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba mtu wa Mungu, kusema nimeokoka na mjua Yesu hakutoshi. Lazima imani yako iambatane na vitendo. Lazima iambatane na matendo. Sema amina. Unasema nataka Mungu wa majeshi uniponye, lazima uchukue hatua ya kuenda mahali Mungu anapatikana. Ikiwa anapatikana online kwa ibada kama hizi, lazima ujiunganishe na hiyo ibada ya mtandao. Ikiwa anapatikana kwa kurusedi, lazima uchukue hatua ya kwenda kwa kurusedi. Ikiwa anapatikana kwa semina, lazima uchukue hatua kwenda kwa semina. Ikiwa huyo Mungu aponyaye anapatikana kwa revival, lazima uende kwa revival. Ikiwa huyo Mungu anapatikana kwa kulisoma neno, basi lazima ulisome neno ili ukutane na huyo Mungu kupitia kusoma neno. Hicho ni kitendo. Sema kitendo. Imani bila matendo, mtu wa Mungu, imekufa. Saa ingine amka kama mwendo wazimu ya kwamba hauna gari, unaambia plot unakaa, hii parking iko hapa, kabla wachapaki magari yao, one day one time nitapaki hapa gari. Tembea kama wazimu. Nyumba yako haina viti, amka siku moja asubuhi, ambie nyumba, na kupanga viti leo, napanga TV kwa ukuta, napanga ufa chini. Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Kwa hivyo imani ili kamilike lazima iwe na matendo. Mama aliyekuwa na toko na damu alikuwa mgonjwa, lakini haikutosha, ilibidi afanye kitendo cha kuchukua hatua na kumwendea Yesu, na si kwenda peke yake, akataka guse pindo la vazi lake. Mama hakutaka wekwe mkono, alitaka guse pindo la vazi apate uzima. Sema amina. Imani mfu. Naomba Mungu akuondolee imani mfu katika jina la Bwana. Naomba Mungu aondoe imani iliyokufa ndani yako katika jina la Bwana. Kwa hivyo imani mfu haiwezi zaa chochote. Hebu angalia. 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 Dorcas ni baadhi ya watu ambao walikuwa na imani izalishayo, hawakuwa na imani mfu. Maana aliamini kwenye utajiri wake aliyokuwa nao, ya kwamba kwa kadri anavyosaidia watu na kwa kadri anavyomtolea Mungu, kwa kadri anavyosaidia wajane na mayatima, kwa kadri anasaidia maskini, hapo ndipo kuna baraka zake na hapo ndipo kuna uzima. Imefika wakati Dorcas amekufa, wajane wanasema hatazikwa. Tunaomba mturuhusu tu tuitiwe Petero akuje. Huyu akija akiomba akimaliza mnaweza kuzika. Watu akamuita Petero akaja. Alipofika Dorcas ameoshwa, ako juu ya gorofa anasubiri kuzikwa. Washamuosha ako gorofani, ashafungwa sanda, wanangoja kuzika. Ilibidi programu ibadilike. Mama huyu hakuzikwa, ilibidi matanga yageuzwe kuwa sherehe. Maana hakuishi na imani iliyokufa, aliishi na imani izalishayo, imani ya matendo. Imani ya zalishayo ni imani ya matendo. Aliishi kwa imani yenye vitendo. Alifanya vitendo kwa kuonyesha ya kwamba kweli ana imani na Mungu, kweli ana imani na Mungu aliyembariki, ana imani na Mungu anayemwabudu, ana imani na Mungu anayempatia kile anasaidia nacho watu. Sema amina. Naomba Mungu aliye mbinguni akufundisha kufungua kila ufahamu. Ufahamu kuna imani mfu na kuna imani izalishayo ambayo ni imani ya matendo, katika jina la Bwana. Hebu tusome Matendo ya Mitume mlango wa 9 Mstari wa 36.
Maandiko yanasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorkasi, yaani paa.
Yes.
Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Naam. Achia tu hapo. Huyu mwanamke alikuwa amejaa nini? Alikuwa amejaa sifa ngapi? Alikuwa na sifa mbili, matendo mema na nini? Na sadaka alizotoa. Alikuwa amejaa matendo, na ndani ya matendo kuna imani. Alikuwa amejaa matendo mema. Kama kuna matendo mema, basi kuna matendo mabaya. Kama kuna matendo mema, kuna matendo mabaya. Ni sawa na kusema kuna maji masafi na kuna maji machafu. Ni sawa na kusema kuna matope na kuna mchanga. Kuna tofauti ya mchanga na matope. Kuna tofauti ya mawe na changarawe. Na kuna tofauti ya jiwe na mwamba. Mwamba ni zaidi ya jiwe. Mwamba. Naomba katika jina la Bwana majeshi aliye hai, imani izalishayo, imani izalisha iwe na sauti ndani yako. Leo ni ombi langu ya kwamba usiwe miongoni mwa watu ambao wana imani iliyokufa. Watu wenye imani iliyokufa utawajua ndio hawa. Utawajua hivi. Ulipokuwa una matatizo walisema haunaga akili. Ulipokuwa hauna pesa walisema hujui kutafuta. Ulipokuwa hauna gari walisema kwenu ni maskini. Ulipotajirika wakasema unamwabudu shetani. Maana kiwango cha imani yao, kiwango cha maisha yao na mtazamo wao, hawakutarajia, hawakuamini ya kwamba siku moja unaweza kufika hapo umefika leo. Hawakuwahi tarajia kwamba siku moja unaweza badilishiwa maisha, unaweza fanana vile ulivyo leo, unaweza tembea vile unatembea, unaweza vaa vile unavaa leo, unaweza kaa vile unakaa. Walijua hutaweza. Lakini kwa sababu ndani yako kuna imani ya matendo, hata kama ulikuwa hauna pesa, ibada haukuwahi wacha. Hata kama ulikuwa hauna mavazi mazuri, ibada haukuwahi wacha. Hata kama huku unakula chakula kizuri, haukuwahi acha kufunga. Kuna watu wanafunga kwa sababu wametishiwa kanisani. Mchungaji ametoa vitisho kwa kanisa akasema, kama utafunga utapatwa na haya. Kama utafunga ukikula uendeshe. Kama utafunga ukikula uvimbiwe, tumbo ikae kama baluni ya harusi. Mchungaji akasema kama utafunga uvimbiwe kama beseni ya kufulia manguo. Watu wakaogopa, ikabidi wanafunga kwa sababu ya sheria ya pasta, kwa sababu ya matangazo ya kanisa, lakini si kwa sababu wana imani na ule mfungo. Maana ili ufunge mfungo uwe na matokeo, lazima uamini huo mfungo, lazima uamini kile kinaombewa, lazima uamini kwa Mungu mnayemuomba, lazima uamini haya maombi Mungu atajibu hata bila kutangaziwa. Pengine ungefunga peke yako. Sema amina. Sema Baba, nisaidie niwe na imani izalishayo. Imani mfu si sehemu yangu. Mimi ni mtu wa imani izalishayo, imani ya matendo katika jina la Bwana. Nini nafanya wakati unakuta mtu amepungukiwa na nauli ndani ya gari, unaamua kumlipia fare? Kwa sababu unaamini ya kwamba Bible inasema asaidiaye maskini anamkopesha nani? Mungu. Na Mungu hakaagi na madeni. Kwa hivyo una imani ya kwamba ukitoa utabarikiwa. Maana Mungu amesema kwa neno lake, mkono utoao ndio mkono unaopokea. Si mkono upo. Kwa hivyo unapomlipia umemkopesha Bwana. Unaposaidia mtu na kitu umekopesha Mungu, na Mungu hakaagi na madeni. Lakini watu wenye imani mfu, imani iliyokufa, anajua tu akisaidia maisha. Ndio kila siku nasemaga kuna watu mikono yao vidole viko na macho, akiingiza hivi anajua 550, Zamani kulikuwa na 20 ya noti, si ndio? Akiingiza angejua hiyo ni 20 ya noti. Akitoa hivi, hiyo ni 20 bob ametoa, sio 200. Vidole vina mata. Atukaweka makobore kobore na mateni bob, mateni bob na hizo 20 20 hizo macoins. Akiingia hivi mfuko, akiingiza hivi anajua ni shilingi 5 na ana mpango wa kutoa 45 shillings sadaka. Hata kosea, hiyo ndio atatoa na ndio ataangusha chini. Watu wenye imani iliyokufa ni wale wanasema nimeombewa tangu Januari, nimeombewa tangu last year na Mungu hajajibu. Afadhali zamani nilipokuwa sijaokoka kuliko sasa vile nimeokoka. Nimeombewa tangu Januari sijapata kazi. Nimeombewa tangu 2022, tangu 2023 sijaolewa. Hakuna haja. Afadhali niachane na wokovu, nizae mtoto wangu, niendelee na maisha. Imani iliyokufa. Watu wenye imani izalishayo, imani ya matendo, wanajua kuchelewesha si kunyimwa. Sara alichelewa lakini bado alizaa. Elizabeth akachelewa bado akazaa. Hana akachelewa bado akazaa. Rebeka akachelewa bado akazaa. Sema amina. Raheli akazaa akachelewa bado akazaa. Watu wenye imani izalishayo. Mpe Bwana makofi katika jina la Bwana. Hebu tusome mstari wa 18. Mstari wa 18.
Yakobo 2:18.
Yes.
Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo.
Naam.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Asante. Nionyeshe imani. Mtu akisi, huyo ni mtume Yakobo anasema, unasema una imani, nionyeshe yako nami nitakuonyesha yangu. Yaani una imani Isaac ya kwamba pasipo mixer hakuna sauti itatoka mzuri. Kwa hivyo lazima hiyo imani iweke kwenye vitendo, uamke uende ufanye setting, tuning, ufanye tuning ya sauti. Una imani mixer nzuri ndio inatoa sauti nzuri. Una imani amplifier kubwa ndio inaweza kusavu speaker vizuri zikatoa kwa sauti ya juu na kwa nguvu. Lakini usipoiconnect amplifier na hizo speaker zitapata sauti. Lazima uweke nini? Kitendo. Wewe ni producer, unajua kabisa ya kwamba huyu mtu lazima nifanyeje kabla nifanye mastering, lazima nifanye 1 2 3, nisikize huo mziki vizuri, akiwa hayuko nijue vile nitamix bra bra bra, alafu nikija kufanya mastering lazima nimemtumia amesikiliza mara kadhaa mpaka akubali. Sasa hautakaa ukisema mziki utajichuni wenyewe ama utajitengeneza wenyewe. Itakaa si lazima uedit huo mziki. Useme mziki utajiedit wenyewe, ukae bila kuedit, ukae. Si umerekodi, wewe ni producer, kaa. Si una imani ameimba vizuri, una imani ataenda hivi, kaa. Lazima ufanye kitendo cha kuedit huo mziki. Lazima usikize kwa muda mzuri tu. Lazima mruhusu aenda usikilize pia. Lazima mruhusu akuulize maswali, umeridhika wapi, kuna shida, njoo turekebishe. Ukirelease huo mziki unajua uko sawa.
Amen.
Sema amina. Imani bila matendo imekufa. Wewe umenunua gari, gari yako ni mpya, unasema gari ni mpya, umetoka kwa showroom, weka mafuta, umekata insurance, umeweka ndani ya gari. Huwezi ambia gari twende, lazima ufanye kitendo, uingie ndani, uchukue ufunguo, basi gari ifanye nini? Haiwezi kujipeleka yenyewe. Sema amina. Iwe ni dada unaenda kusonga, utakao useme mtu wa saluni atanisonga nikiwa nyumbani. Atanisonga nikiwa nyumbani. Roho Mtakatifu fanya muujiza anisonge nikiwa hapa. Huyo ni Roho Mtakatifu kweli?
Una imani atakusonga vizuri, lazima ufanye kitendo cha kujipeleka salon, upeleke kichwa chako aende akitengeneze, akufumue, akuoshe, akaushe nywele, alafu uchague unataka kusonga nywele gani, ya brown, black gani, ya purple, alafu uchague na style ili atakusonga mpaka unasinzia kwa miguu ya msusi. Sema amina. Imani lazima iwe na vitendo. Kwa hivyo imani kama haina matendo imekufa. Hiyo haiwezi ikazaa chochote. Na kitu ambacho kimekufa hakina uhai, hakina mbegu ya kuzalisha. Hakina. Wakati tunapeleka mahindi kwa mtambo, tunayakoboa, tunatoa ngozi ya juu. Kukoboa mahindi ni kutoa mbegu ambapo hata kama mtu angechota hawezi enda kufanya mbegu, hawezi akapanda. Tayari umetoa mbegu, na ndio panya wakapata akili. Hawakulagi kitu kingine, panya wanakulaga mbegu ya mahindi. Si nani aliwapatia ufunuo, wanakulaga tu mbegu peke yake. Kale ka kitu ka katikati ndio panya hakulagi mahindi yote, anakula kale ka kitu ka katikati peke yake. Ndio anakulaga. Naomba katika jina la Bwana majeshi aliye hai, Mungu akuumbie imani ya matendo katika jina la Bwana. Sema amina. Ya pili, imani ya pili isiyozalisha ni nikupeleke kwa imani izalishayo. Ni imani ya aina gani? Imani ya pili, imani isiyozalisha. Nilikwambia kwenye imani izalishayo zipo imani aina mbalimbali. Imani ya pili isiyozalisha inaitwa imani haba. Sema imani haba. Imani pungufu. Sema imani pungufu. Imani pungufu. Kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wake ule wa 8. Mathayo 16 mstari wa 8 na Mathayo 17 mstari wa 20. Imani pungufu. Imani pungufu haiwezi ikazaa. Haiwezi ikazaa. Ina maana imani inaozaa lazima iwe imejaa, lazima iwe imekamilika, lazima iwe ya kutosha. Hebu tusomee Mathayo 16:8.
Maandiko yanasema, naye Yesu akafahamu, akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wenye imani chache, kwa sababu hamna mikate? Mstari wa 9.
Rudia tena.
Inasema, naye Yesu akafahamu, akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wa imani chache?
Wa imani nini?
Chache.
Chache. Yesu anakemea wanafunzi, anawaambia wana imani chache. Hawa ni watu walitembea na Yesu, kanisa la kwanza ambalo walikaa na Kristo Yesu. Asante sana, ubarikiwe sana. Yaani anasema imani chache, ina maana kuna imani iliyojaa, kuna imani kubwa, kuna imani inashinda imani za watu wengine. Enyi wenye imani chache. Naye Yesu akifahamu akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa nyinyi? Wanafunzi wanashindana. Walikuwa wanashindania nini? Tutaona. Tuendelee.
Mbona mnabishana ninyi kwa ninyi?
Umeenda haraka. Yes.
Enyi wenye imani chache, Kwa sababu hamna mikate.
Naam. Kwa sababu hawana mikate. Yesu amehubiria mkutano, imefika jioni, watu wanataka waondoke. Akasema hapana, Petero tafadhali, hakuondoki mtu hapa na watu wamerauka asubuhi. Kuna watu wana watoto, kuna watu hawajakunywa hata uji, kuna watu hawajakunywa hata chai. Lazima wapewe kitu waende. Ina maana kumbe kuna wakati wa kukula na kuna wakati wa kumsikiliza Mungu. Na ndio maana wakati umefunga mwili unajua umefunga. Kama hujafunga mwili unajua hujafunga. Ndio unaona sometime, yani inafika saa 4 ile njaa unasikia ni kama una siku 3 hujakula.
Maana mwili unajua hauko kwenye maombi. Yesu akamwambia hapana. Sasa wanafunzi wanabishana, leta mikate, leta, mimi sina. Na hujabeba chochote, sina. Maana wameambiwa peana watu chakula, peana watu mikate wale waende. Lakini hawana cha kupeana watu. Wakaanza mashindano. Wakaanza kushindana. Twende.
Mstari wa 9 inasema, hamjafahamu bado wala hamkumbuki ile mikate mitano kwa wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyoviokota? Mstari wa 10, wala ile mikate 7 kwa watu 4,000 na mikanda mingapi mlioiokota? Mstari wa 11, imekuwaje hamkufahamu ya kwamba si kwa sababu ya mkate naliwaambia, ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Mstari wa 12, ndipo walipofahamu ya kuwa hawakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Mstari wa 13, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Yes. Tuache hapo. Tuache hapo. Hebu turudi pale juu. Ndio nisikae hapo sana. Turudi tu pale pale tuliko. Pale pale tuliso. Hapo hapo tumeanzia. Hiyo mstari wa 8.
Mstari wa 8 inasema, naye Yesu akafahamu, akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wenye imani chache?
Asante, achia. Soma 20, soma 17:20. Mathayo 17:20. Yaani huyu Mathayo 17:20 inamaanisha kwamba huyu mtu ana imani lakini hawezi fanya chochote. Imani yako na lakini ni kidogo, haiwezi fanya chochote. Una imani lakini ni kidogo, imani chache yenye haitoshi kufanya, haitoshi kuleta majibu ya maisha yako, haitoshi kuzalisha unachotaka, haitoshi. Imani ipo lakini ni kidogo, haiwezi kuzalisha kile unataka kizaliwe, haiwezi kuzalisha uponyaji wako, haiwezi kuzalisha baraka unayotaka. Kumbe kwenye kila muujiza, kwenye kila baraka kunahitajika imani ya kiwango hicho. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Huwezi kuwa unataka kuwa mwanabiashara kuuza magari na hata una imani ya kuuza mahindi choma. Haiwezekani. Lazima uwe na imani ya kiwango cha hayo magari katika jina la Bwana. Na ndio maana sometime Mungu hufanya vitu vingine si kwa sababu ya maombi ya mwenye kuombewa ama kwa imani ya mtu mwenye mahitaji. Anafanya kwa imani ya mhubiri, anafanya kwa imani ya nabii aliyesimama mbele yako. Kuna vitu wakati mwingine Mungu anafanya si kwa sababu wewe unaamini, kwa sababu mhubiri anayekuombea ana imani ya kwamba Mungu atafanya atukuzwe kupitia hicho.
Amen.
Hebu tusomee Mathayo 17:20.
Inasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka.
Naam. Asante. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka, mpaka ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Hebu angalia hapo, anazungumzia imani. Yaani Yesu analinganisha imani na mbegu ya haradali. Mbegu ya haradali tunaweza linganisha na mbegu ya mchicha ama mbegu ya mkuyu. Wale mnajua mkuyu, kwa neema ya Mungu mimi nimelelewa ushago. Kwa hivyo nimesaidika kujua mkuyu na mbuyu. Mbuyu, mbegu ya mbuyu ni kubwa, lakini mbegu ya mkuyu ni ndogo sana, na mkuyu huishi miaka mingi zaidi kuliko mbuyu, kwa sababu mbuyu Mizizi yake husafiri ikatafuta maji. Na mahali kuna mkuyu, mizizi ya mkuyu husafiri ikatafuta maji. Na mahali kuna miti ya mkuyu huwa chemichemi za maji hazikosekanagi. Nenda ushago kwenu, iwe ni Mombasa, iwe ni Taita, iwe ni Kisumu, kokote kule ambako kuna miti ya mikuyu, utasikia watu wanakuambia zamani tulipandaga miwa hapa, zamani watu walilimaga maduma hapa, zamani kulikuwa na mto. Lakini watu walipokata miti sana ikapungua, basi maji yakakauka, hayaonekani. Lakini ukichimba kisima unakutana na maji kwa haraka, kwa sababu ya nguvu ya mkuyu. Mahali kuna mikuyu, kwa jinsi Mungu ameumba mkuyu, basi sijui Mungu aliumba mkuyu namna gani. Miti ya mbao, especially zile hardwood, ikipandwa mahali wanasema inakunywaga maji na kunakuwa kuna kauka, lakini mkuyu ukiwa mahali kunapatikana maji. Sema amina. Kwa hivyo mkuyu mbegu yake ni kama wimbi, vile unaiona wimbi. Hata mikuyu mingine mbegu ni ndogo zaidi kuliko wimbi. Mbegu ya mkuyu ndogo sana, matunda yake ni kama zambarao na inaweza ikashinda zambarao kidogo. Lakini huo mkuyu unaweza kuwa mkubwa kiasi kwamba hata mkashikana watu tano, watu watano msiunganishe mikono, ukubwa wake. So Yesu analinganisha ya kwamba imani ya chembe ya haradali inalinganishwa na imani inalinganishwa na chembe ya haradali ambayo inaweza hamisha mlima. Unaweza ambia mlima hama, mlima ukaenda. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba mtu wa Mungu, si kila kitu unaweza hamisha kikahama. Unahitaji imani ya kiwango hicho. Si kila kitu unaweza ombea kikaondoka. Unahitaji imani ya kiwango hicho. Na ndio maana kuna wagonjwa walipona kwa imani zao, na kuna wagonjwa walipona kwa imani ya Bwana Yesu, na kuna wagonjwa walipona kwa imani za watu waliowaleta. Yesu akaletewa mtu mwenye ameparalyze. Walipokosa nafasi wakapanda juu ya dari, wakang'oa dari, wakateremsha mgonjwa. Bible inasema Yesu alipowaona wale, alipoona imani ya watu wenye wameleta mgonjwa, si imani ya mgonjwa, watu wameleta mgonjwa, akasema rafiki, umesamehewa dhambi zako, jitwike godoro lako uende. Nini kinafanya naambia jitwike godoro? Yesu anahamisha mlima wa kuparalyze kwa imani ya watu wameleta mgonjwa. Sema amina. Naomba uwe na imani izalishayo, usiwe na imani pungufu. Imani ambayo unaambia sikia madeni, natangaza mwaka huu unapoisha niwe nimekopesha watu kwa damu ya mwana kondoo. Yule Mungu aliyekuokoa, imani iliyokuokoa, yani unaamini hivi, hata Yesu akija leo jehanamu hauendi. Hiyo imani ya kusema jehanamu hautaenda kwa sababu umeokoka, nataka sasa uinue ya kwamba hata umasikini hautaishi kwenye maisha yako. Hiyo imani unaamini ya kwamba dhambi zote tumefanya, mtu wa Mungu, tangu umezaliwa, kuna zile umefanya, kuna zile za kuzaliwa ndani, na unaamini ya kwamba Yesu alikusamehe pale ulipokubali wokovu. Nataka hiyo hiyo imani basi uiunganishe na imani ya kusema ya kwamba utajenga nyumba ambayo wazazi wako hawakujenga. Utasomesha watoto wako masomo ambayo haukuyafikia wewe. Utaishi maisha ambayo hata wazazi wako hawakutarajia ungeweza kuishi. Kwa sababu wapendwa, imani sometimes inaweza fanya watu wakuone ni kama una akili timamu. Kwa sababu imani huwa inalazimisha vitu visivyowezekana viwezekane. Imani huwa inalazimisha mambo yale hayangefanyika yanafanyika. Unasikia?
Mkiwa na imani kiwango cha haradali, mtauambia mlima huu ng'oka na utang'oka. Na wala hakuna jambo ambalo litashindikana kwao. Yaani kwa watu wenye imani izalishayo hakuna kisichowezekana kwenye maisha yao. Kila jambo linawezekana kwenye maisha yao, ili mradi ni watu wenye imani izalishayo, kila kitu kinawezekana. Sema amina. Kila kitu kinawezekana. Naomba ya kwamba leo geuza mtazamo. Yeah? Nataka nikuonyeshe watu ambao wana imani inayozalisha, na kile imezalisha kwenye maisha yao. Asante Roho Mtakatifu. Kumbe ni wazi kabisa, ni wazi kabisa ya kwamba vile mtu anavyoamini ndivyo anaweza ishi. Yeah? Maandiko yanasema kwamba vile mtu aonavyo rohoni mwake ndivyo alivyo, ama kwa lugha nyingine ndivyo atakavyo kuwa, hata kama hajawa saizi. Ndio maana unasikia mtu anasema, zamani nikiwa mdogo nilikuwa nasema siku moja nitanunua gari. Siku moja hata anatengeneza magari ya maboksi, anaendesha magari ya maboksi. Sasa hii Joabu tukuonyeshe, tukuone na boksi ati na box, alafu muko na Amos, Amos yako na yake ya mabati. Cha kwanza ni Mathare. Tutawapeleka Mathare kwanza. Cha kwanza. Kwa sababu tunajua Joabu sio hiyo. Hatunafutia magari ya mabox. Lakini ilikuwa ni imani wakati huo, imani ya wakati huo. Sasa leo tukuone mke wa Karanja umefunga doli, dolo, shololo, doli kwa mgongo. Unafunga doli, unachukua pilo, dolo, shololo, unachukua chupa ya maji unageuza mtoto. Itabidi tukupeleke wapi? Mathare. Kwa sababu ilikuwa ni imani ya wakati huo. Lakini sasa leo tunaongelea imani izalishayo. Sema imani izalishayo. Sema amina. Naomba usiwe na imani chache na kuombea uwe na imani kubwa izalishayo katika jina la Bwana. Kwa hivyo imani chache inaleta vitu vichache. Imani ndogo inaleta vitu vidogo, ni wazi. Imani kubwa inaleta vitu vikubwa. Sema amina. Imani iliyopungua inaleta vitu vilivyopungua, majibu yaliyopungua, heshima iliyopungua, kibali kilichopungua, neema iliyopungua. Lakini imani kubwa inaleta neema kubwa, kibali kikubwa, heshima kubwa. Natangaza pokea kwa jina la Bwana majeshi aliye hai. Sema haleluya. Natangaza leo kwa imani yako uyaishie maisha unatamani. Kwa imani yako uyaishie maisha unatamani. Kwa imani yako ule unachotaka, uvae unachotaka, ujenge unavyotaka. Sema power. Hebu twende.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Yes.
Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka hapa, uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Yes. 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 Asante, asante. Leo naomba kila mlima uhame katika jina la Yesu. Naomba leo mimi sijui ni mlima gani. Naomba mlima uhame katika damu ya mwana kondoo. Milima haifanani. Mlima Kilimanjaro wa Tanzania haufanani na mlima Bwana asifiwe. Kuna mlima unaitwa Mlima Ojosa kule Taita Taveta, ndio huyu anasema milima ya Siaya haifanani na milima ya Kisii wala haitoshani. Milima ya Meru haifanani na milima ya Turkana. Milima ya Turkana haifanani na milima ya kule Garissa wala haitoshani. Milima ya Garissa haifanani na milima ya Taita. Unaona milima ya Taita imebeba madini, tunachimba green garnet, tunachimba tourmaline, bado ni milima. Wanachimba chuma, Kishushe kuna chimbo chuma, lakini Garissa kuna chuma hakuna. Garissa kuna tourmaline hakuna. Garissa kuna green garnet hakuna. Milima ya Tanzania si milima ya Kenya. Wanachimba tanzanite, wanachimba dhahabu, Wanachimba almasi, akufanani. Sasa milima inamaanisha matatizo hayafanani, lakini hata kama yafanani, imani inahamisha mlima wa Garissa ndiyo itahamisha mlima wa Kisii. Imani inahamisha mlima wa Nakuru ndiyo itahamisha mlima wa Nyeri. Imani inaponya homa, kama unaweza kuinua tena, unaweza pona HIV. Imani inakupatia chakula cha siku, wakati unapoinua tena inaweza kukupatia chakula cha mwaka, inaweza kukupatia karo ya mtoto, inaweza kukupatia ndoa, inaweza kukupatia biashara. Sema haleluya. Unahitaji kuinua katika jina la Bwana majeshi. Sema Baba, nakataa kuwa mtu wa imani chache, nakataa imani haba, nakataa upungufu wa imani. Wanaosema mabaya nageuza kuwa baraka. Daudi akasema sitakufa nitaishi. Ina maana kuna watu walisema lazima afe. Kwa hivyo akakanusha akasema mie sifi, nitaishi. Na sio kuishi pekee, akasema nisimulie matendo ya Bwana. Kwa hauishi tu kwa sababu unaishi, unaishi kwa kusudi utangaze matendo ya Mungu. Naomba Mungu aliye mbinguni aweke matendo yake ndani yako. Natangaza uishi, usimulie wema wa Bwana, matendo ya Jehova, matendo ya Bwana, matendo kwa maisha yako. Sema power. Yaani Daudi si aishi tu, ina maana kuna watu wataishi lakini hawatakuwa na matendo ya Bwana, lakini yeye aishi na asimulie matendo ya Bwana. Naomba uishi usimulie matendo ya Bwana, uishi usimulie baraka za Bwana, uishi usimulie wema wa Bwana, uishi usimulie amani ya Bwana, uishi usimulie utukufu wa Bwana, uishi usimulie miujiza ya Bwana. Sema haleluya. Daudi akasema katika Zaburi, si wafu watakaosimulia miujiza yako, si wale washukao shimoni watasimulia matendo yako, wala si wale wakao gizani watasimulia matendo yako. Gizani na maana mbili. Maana ya kwanza ni mtu aliyekufa ako gizani. Maana ya pili ni mtu ako ndani ya dhambi hajaokoka. Ndio maana Yesu akasema kwamba sisi ni nuru ya dunia, na tena akasema sisi ni chumvi ya dunia. Sema amina. Kwa hivyo anaposema wafu ni wale waliokufa hawamjui Kristo, na wale walio hai hawajaokoka wamo gizani. Ndio Yesu akasema kwamba wacha vipofu waongoze vipofu wenzao. Ina maana tukiokoka tumo nuruni, tumo ndani ya nuru, hatujikwai. Yesu akasema atembee mchana hajikwai kwa sababu anajua mara anaweka mguu, lakini atembee gizani hajui anakoweka mguu, lakini anayetembea mchana anajua. Akasema si wafu watakaosimulia matendo yako, wala si wale washukao gizani watakaosimulia matendo yako. Daudi akasema, mwana wa Yese, naomba kwa jina la Bwana majeshi aliye mbinguni ya kwamba Mungu aliye hai aliyeziumba mbingu na nchi akupatia kuishi sawa sawa na Zaburi ya 118:17, anasema sitakufa nitaishi niasimulie matendo ya Bwana. Natangaza kwamba hautakufa, utaishi usimulie matendo ya Bwana. Pokea simulizi la maisha yako. Pokea simulizi la maisha yako. Natangaza simulizi. Uwe na simulizi mbele za watu. Kuna watu wana simulizi za mashairi, kuna watu wana simulizi za mashairi, wengine kuandika vitabu wanasimulia story fulani ama historia fulani, lakini kuna simulizi la matendo ya Jehova. Mungu atende katika maisha yako kwa sababu ya imani ulionayo. Sema power. Ndio, ndio, ndio.
Ndio Paulo akasema hatuishi kwa kuona, tunaishi kwa kuamini. Hatuishi kwa kuona. Yaani hatuoni Mungu amefanya tuamini, tunaamini kabla hajafanya. Waliambiwa ya kwamba wazunguke Jericho mara 7 itaanguka. Sasa hawakuona imeanguka ndio waamini, waliamini kabla haijaanguka. Natangaza uwe na imani izalishayo. Kataa imani pungufu, kataa imani haba. Katika jina la Bwana. Hebu tusome. Some hapa kidogo. Asante Roho Mtakatifu. Nisikae hapo sana. Alafu nikupee imani izalishayo ni imani ya aina gani? Asante Roho Mtakatifu. Utukufu ninakupa. Heshima na enzi vina wewe. Nisomee Zaburi ya 6, Zaburi 6:5 kwa wale mnaandika. Andika Zaburi 6:5 na Zaburi 73:28.
Maandiko yanasema, maana mautini hapana kumbukumbu lako. Katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru?
Yaani kuzimu nani atamshukuru Mungu? Ni watu wenye imani ya matendo ndio wanamshukuru nani? Si waliokufa. Kwa hivyo akisema sitakufa nitaisha, najua watu wanakufaga. Na wakifa hawana cha kuongea. Maana matumaini mautini, sorry, maana mautini hapana kumbukumbu lao. Yaani kuna watu kumbukumbu linaondoka. Yaani ukifa kuna vitu vinaondoka. Vinaondoka. Kwa mfano saizi wanasema kuna watu walipigania uhuru. Unaambiwa lakini sasa huwaoni. Hivyo vita viliisha, haviko na havitarudia tena. Unaona? Na hata kuna watu walipigania uhuru leo wanaishi maisha ya shida na walimwaga damu, wengine walipoteza familia zao, walipoteza familia za wale watu walipigania uhuru, wengine hata wanateseka, wanapata shida. Aliyepigania uhuru, wengine familia zao ziko kwa shida, zimenyang'anywa mashamba, wanaishi umaskini. Daudi alifahamu hilo. Na akasema katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Ni nani? Ndio maana akasema kwamba sitakufa. Yeye akaweka imani zalishayo ya kwamba hata kufa ataishi. Na haishi tu, anaishi asimulia matendo ya Mungu. Mungu amekuweka leo utimize ndoto yako. Mungu amekufanya uishi utimize malengo, utimize maono yako. Mungu amekuepusha na corona. Nataka kusema ya kwamba hata Ebola haitakufikia wewe. Ugonjwa Ebola hautakufikia. Ebola itaishia huko. Ebola usifike Kenya kwa jina la Bwana. Tunatangaza kwamba kauka, hautafika Kenya kwa jina la Bwana. Ebola kauka kwa imani. Kauka Kongo, kauka Uganda katika jina la Bwana. Hebu nisomee Zaburi ya 73:28.
Maandiko yanasema, nami kumkaribia Mungu ni kwema kwangu. Nimefanya kimbilio kwa Bwana Mungu. Niyahubiri matendo yako.
Asante. Utamkimbilia mtu kama muamini kweli? Anamkimbilia Mungu kwa sababu ana imani na yeye. Anamkimbilia Mungu maana Daudi akasema kwamba Bwana ni nguvu zangu, naye ni jabali langu. Kwa msaada wake tutafanya mambo makubwa. Kwa msaada wa Bwana tutawaangusha watupingao. Daudi akasema wale wanatupinga tutawaangusha kwa msaada wa Bwana. Si kwa sababu ya vita tunajua kupigana, kwa sababu ya msaada wa Bwana. Anaamini kwa Bwana kuna msaada. Natangaza kwa imani ulionayo, uangusha roho ya umaskini, uangusha roho ya magonjwa. Natangaza kansa ikauke, malaria ikauke, HIV ikauke, ulemavu ukauke. Sema power. Roho ya utasa na ikauke. Asante Roho Mtakatifu.
Tunapotoka Wasahiri Adonai, imani izalishayo sasa ni imani gani? Imani izalishayo ni imani inayotokana na neno la Mungu. Imani inayotokana na neno la Mungu. Kuna imani inayotokana na maneno ya watu, na kuna imani inayotokana na mashetani, na kuna imani inayotokana na vitu, lakini kuna imani inayotokana na neno la Mungu. Hiyo ndio imani izalishayo. Kitabu cha Warumi 10:17. Warumi 10:17. Warumi 10:17. Inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nitarudia tena. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hebu soma yako msomaji. Hebu soma yako.
Inasema,
Nataka kuruhusu Roho Mtakatifu afanye kitu usiku wa leo. Yes.
basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Asante. Imani izalishayo ni imani inayotokana na neno la Mungu. Yaani inatokana vipi? Wakati tunapolisikia neno la Mungu vile linavyonena, basi linaumba, linatunga mimba ya imani inayozalisha. Sema amina. Neno la Mungu linatunga mimba. Ndio maana maandiko yanasema kwamba katika Isaya na Ezekieli pia kwamba wamebeba mimba wamezaa miba, wamebeba mimba wamezaa hewa. Mungu akasema hivyo. Sasa hakuzungumzia miba ya miti, hakuzungumzia hewa hii tunaoivuta ama tunaipumua. Alimaanisha matokeo ya vile vitu ambavyo vimefanyika, mambo waliofanya. Kwa hivyo imani chanzo chake ni kusikia. Yaani tunaposikiliza neno la Mungu, imani inakuja ndani yetu. Tunaposikia imani inaongea hivi, Yesu Kristo mwana wa Mungu anasema, njooni kwangu nyote msumbukao wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mujifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Inamaanisha kwamba basi Mungu anakuumbia imani ya msamaha, ya kwamba ukienda kwa Yesu, cha kwanza atakusamehe dhambi ulionayo, cha pili atakubebea mizigo uliyobeba. Njooni kwangu msumbukao na mizigo, si mizigo ya magari. Mzigo wa kwanza ni dhambi. Wapendwa, mizigo inaweza bebwa na pikipiki na baiskeli na magari, lakini dhambi. Juzi nimewaambia hapa, kuna mtu alinitumia ujumbe, kijana wa miaka 17, 17, hapana, 10 na ngapi? Ni 17, nisiye nikakosea. Ameolewa, kijana wa kiume ameolewa na mtu wa miaka 30 na huyu mtu akisikia neno la Mungu linasema njoo kwangu usumbukae na mzigo, na akaelewa ya kwamba yale anayofanya ni mzigo ambao huwezi bebwa na wazazi. Akimwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu, mzigo umewekwa chini. Sema amina. Imani. Hebu sikiza. Hebu sikiza. Hebu sikiza. Nirudi kwa utangulizi niseme ya kwamba mama aliyekuwa anatokwa na damu, yule mama ni kuambiwa, aliambiwa habari za Yesu na akaamini. Akaamini. Joshua wametumwa kwenda kupeleleza nchi ya ahadi, na Kalebu na baadhi ya watu wengine, kikundi cha watu 24 wameenda kupeleleza nchi ya ahadi. Waliporudi wanasema wale watu ni majitu, lakini tena si hivyo tu, nchi ni nzuri, ina asali, Hata matunda tumebeba ndio haya. Lakini tulijiona kama panzi. Wana wa Hanaki wako pale. Mpendo, wana wa Hanaki ni mwanadamu na viumbe hai venye mfano wa malaika vilivyochanganya damu vikazaa. Wana wa Hanaki. Ukisikia wana wa Hanaki kwenye Bible, si mwanadamu wa kawaida. Ni mchanganyiko kati ya viumbe wenye mfano wa malaika na mwanadamu. Uelewe hivyo. Kumbuka Abrahamu akitokewa na malaika walikuja kama mtu. Wakienda Sodoma na Gomora kwa Lutu walienda kama mtu. Wakienda shambani kwa mke wa Manoa walienda kama mtu. Mke wa Manoa akiwa shambani aliona mtu anamuongelesha, akamwambia utapata mimba, utazaa mtoto mwanaume, utamuita Samsoni. Samsoni jina hakupewa na baba na mama, ni malaika alipeana. Sema amina. Kwa hivyo imani, unaposikiza neno la Mungu, inaumba vitu vya kimungu ndani mwako. Wakati wanafundisha kuhusu wokovu, inaumba mbegu ya kuzaa wokovu. Wakati neno linaongea kuhusu kupona, linaumba imani ya kupona. Maandiko yanasema ya kwamba Petero anakutana na mtu mmoja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anaitwa Anea. Anea alikuwa mlemavu kwa miaka 8. Miaka 8 hajawahi tembea. Wakati mtume anamuona akamwambia, maandiko yanasema ya kwamba akaona ana imani ya kupona. Aliona ana imani ya kupona. Akamwambia Anea, simama na utembee. Kabla hajamwambia simama utembee, alisikiliza neno na Petero akaona imani imeumbika ndani ya kupona. Akamwambia simama na utembee. Imani izalishayo ni imani inayotokana na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu alifanyika maskini tuwe matajiri. Ni wazi kabisa ya kwamba haikubaliki mbele za Mungu ya kwamba ufungue biashara alafu ifungwe na mganga ama mchawi. Unaweza funga biashara, labda Mungu anakupitishia kipindi cha kutengeneza testimony. Kuna vitu Mungu anaweza ruhusu upitie kwa sababu ya kesho, ili akikuinua uambie watu mali Mungu amekutoa. Lakini kuna vitu sometime mtu anaweza pitia kwa sababu hana hiyo imani. Uelewe hivyo. Hana. Hebu sikiza. Hebu tusome Matendo ya Mitume 9:33.
Maandiko yanasema akamwona mtu mmoja huko, jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8.
Miaka 8 amelala hajawahi tembea.
Maana alikuwa amepooza.
Endelea.
Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristu akuponya. Ondoka ujitandikie. Mara akaondoka. Na watu wote waliokaa Linda na Sharoni wakamuona wakamgeukia Bwana.
Asante. Nini kinamponya? Alionekana. Petero kuonekana ni kumaanisha aliona imani ya kupona. Miaka 8 hajawahi tembea. Hajawahi tembea. Siku moja, ni ushuhuda wanaoongea kila wakati. Nimeletewa vipofu wawili, mmoja miaka 3, mwingine miaka 15. Huyu kipofu wa miaka 3 ni mama wa zaidi ya miaka 60. Lakini kipofu wa miaka 15 alikuwa ni kijana tu wa miaka chini ya miaka 20. Amekuwa kipofu kwa miaka 15 hajawahi ona. Wakati mimi nawahudumia, mimi nilidhani wa miaka 3 ndiye atapona haraka. Lakini kumbe imani ambayo ilikuwa izae uponyaji ni ya kijana wa miaka 10 na zaidi ya miaka 15. Huyu mama kipofu wa miaka 3 akabaki akiwa kipofu, lakini kijana kipofu wa miaka 15 akatembea.
Amina.
Sema amina. Imani izalishayo ni imani inayotokana na neno la Mungu. Neno lenye uzima, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ukiliamini neno umemwamini Mungu. Ukiliamini neno umemwamini Yesu, kwa sababu anaitwa kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba jina lake anaitwa neno la Mungu. Yesu anaitwa neno la Mungu. Sema amina. Ainea anapona ulemavu wa miaka 8. Nini kinamponya? Si wingi wa miaka, imani.
Sema imani. Imani izalishayo. Petero wanamkuta kiwete miaka zaidi ya 40 tangu kuzaliwa, hajawahi tembea, anakaa kwenye mlango itwao Mzuri. Saa 9 wameenda maombi, wanamkuta jamaa naomba sadaka. Wakamwambia hatuna sadaka, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Akamwambia kwa jina la Yesu inuka na uende. Nini kinafanya kiwete anasimama anatembea? Si wingi wa miaka aliyokaa, alikuwa na imani izalishayo. Alipoambiwa simama, alisimama. Maandiko yanasema kwamba wakamshika mkono, wakamwinua, akatembea. Huyu Mungu aliponya Ainea. Naomba leo unapolisikia neno la Bwana usiku wa leo, naomba likuponye katika jina la Bwana majeshi aliye mbinguni. Maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 24, 23 na 24 inasema hivi: mimi ni Mungu wa karibu, si Mungu wa mbali. Ni nani anaweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Mbingu na nchi hazikujazwa na mimi? Akasema je, hebu tuone 23. 23. 23 inasema hivi: mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Mungu alikuwepo wakati walikuwa na keti kinyume chako. Mungu alikuwepo wakati wanapanga vile utafutwa kazi. Mungu alikuwepo wakati walipanga mtoto wako asisome. Mungu alikuwepo wakati walipanga mzazi wako akufe mapema wakatize maisha yako. Mungu alikuwepo wakati walienda kwa mganga wakachukua zawadi walete kwa harusi yako. Mungu alikuwepo wakati walipanga vile utafilisika, alikuwapo. Unahitaji kumwamini Mungu. Anasema kilicholiwa na nzige na parare ataregesha. Natangaza Bwana kuregeshe kwa imani. Watu wanaoregeshewa ni watu wa imani ya kuzalisha. Sema haleluya. Sema haleluya. Natangaza kile kimepotea, Jehova atakuregeshea. Bwana kuregeshee baraka zako. Sema haleluya. Nataka kusema ya kwamba haujachelewa kufanikiwa, haujachelewa kubadilishiwa maisha. Unahitaji imani izalishayo. Ukiwa na imani izalishayo, nataka kusema ya kwamba chochote kizuri kitazaliwa ndani mwako. Sema amina. Mimi ni Mungu wa karibu, mimi si Mungu wa mbali. Mstari 24 akasema hivi, 24. 24 akasema hivi. 24 akasema hivi, je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujazwa nami? Asema Bwana. 29 akasema neno langu ni kama moto na kama nyundo. 29, 29. Yeremia 29, sikiza, anasema hivi, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjavyo mawe vipande vipande. Kuna vitu, kuna watu lazima wavunjwe leo. Kumbe neno linavunja Bwana. Natangaza vitu vivunjwe. Mungu avunje vikao vya maadui. Mungu avunje matatizo yako. Mungu avunje magonjwa yako. Mungu avunje kansa. Natangaza kansa ivunjike. Natangaza HIV ivunjike. Natangaza ulemavu uvunjike. Natangaza malaria ivunjike. Natangaza utasa uvunjike. Natangaza ulevu uvunjike. Sema power. Yaani anamaanisha nini? Kama mimi niko karibu, nitatumana nyundo. Mungu atatuma nyundo ambayo itavunja chochote walikuwa na panga. Anaposema ni Mungu wa karibu, inamaanisha alikuwa anaona. Mungu alikuwa na watch. Ambia mtu alikuwa na watch tu. Mungu alikuwa na watch. Mwambie mtu Mungu alikuwa na watch. Sema amina. Amesema neno lake ni kama nyundo. Neno lake ni kama moto. Kazi ya moto ni hizi. Namba 1, moto unaivisha vitu. Unafanya chuma ikubali kuyeyuka. Mwambo unayeyuka. Namba 2, moto unaondoa takataka. Dhahabu husafishwa kwa moto. Dhahabu inasafishwa kwa moto. Almasi peke yake na green garnet, hizo hazisafishwi na moto, zinakatwa. Kuna Kuna makasi special ya kukata hayo madini ama hayo mawe. Kuna makasi mengine mazuri tu yenye wachimbaji wa madini kule Taita, ukienda kwenye ofisi zao utaona. Alafu kuna wanakuwaga na taa special ya kumulika hayo mawe kama ni jiwe fake ama ni jiwe ambalo ni pure ama ni fake. Sita, wako na taa zenye mwangaza mkali sana. Hiyo haichomwi na moto. Yeah. Sasa anasema neno lake ni kama moto. Kwa nini? Kwa sababu lizalishe vitu. Naomba neno la Bwana lizalishe maisha yako ya kesho, lizalishe kitu kipya. Natangaza ya kwamba mwezi wa 6 ambao unauendea, Mungu akupatie mema katikati ya mwaka. Natangaza mabadiliko yako katikati ya mwaka, ya kwamba mwezi wa 6 Mungu alituma malaika wake akaenda kwa Mariamu akamwambia Mariamu, utapata mimba, utazaa mtoto ataitwa Yesu. Natangaza leo kwa neno la Bwana vitu vizaliwe ndani yako. Imani izalishayo izalishe kazi, izalishe biashara, izalishe ndoa, izalishe amani, izalishe uchumi wako, izalishe madeni yako. Sema power. Ndio ninamaliza katika jina la Bwana majeshi. Sema Baba, vitu vizaliwe ndani mwangu katika jina la Bwana majeshi. Imani izalishayo ni imani inayotokana na neno la Bwana. Kwa hivyo kuna imani za kutokana na maneno ya watu. Kama vile nilisema, Waisraeli waliporudi, wengine waliposema ya kwamba tulijiona kama panzi, Joshua na Caleb wakasema hapana, tuupandieni mji, bila shaka Bwana atatupatia kutamalaki. Akasema tuupandie mji. Joshua na Caleb, kwa watu waliotumwa na Musa, hawa watu wawili peke yake ndio waliingia nchi ya ahadi. Maana walikuwa na imani iliyozalisha ahadi kutimia. Sema amina. Naomba usiku wa leo, wewe ni kizazi cha Joshua na Caleb, natangaza uingie Kanani yako, Kanani yako, oh, Kanani yako. Hawa watu walikumbuka kama bahari ya Shamu iligawanyika tukapita, bila shaka hata nchi ile ya Kanani bado wale wa Kanani, Wayebusi na Wahiti watatupisha. Maana Mungu alikuwa amewaambia nchi nawapatia wale watu wana nguvu kuliko nyinyi. Maandiko yanasema hivi, ninawapatia nchi ya watu wenye nguvu kuliko nyinyi, ninawapea ili nipate utukufu. Imani izalishayo. Imani yako inakwambiaje? Kama imani yako haitokani na neno la Mungu, haiwezi kuzalisha chochote kizuri. Matokeo yake itakwambia hauna maana kuishi. Matokeo yake itakwambia hufai kufanya biashara. Matokeo yake itakwambia Kenya ina wenyewe, kama huna godfather hakuna kazi. Lakini watu wa imani wanajuaga hivi, Mungu akisema ndio, lazima itatimia. Hata kama itachelewa, lazima itafanyika. Sema amina. Nalituma neno usiku wa leo. Akasema neno langu ni kama moto na kama nyundo. Kazi ya nyundo ni kupasua, na kazi ya moto ni kuchoma, na kazi ya moto ni kutengeneza. Naomba neno litengeneze anga yako. Naomba neno litengeneze uchumi wako. Wenye ukoma wakasema hivi, tukikaa hapa tutakufa, tukienda tutauawa, afadhali twende iwe mbaya mbaya, wakituua sawa, wasipotuua sawa. Wakachukua hatua ya matendo, wakaamini tunaenda. Walipoanza hatua, Mungu akaingilia kati. Mimi si mhubiri maskini. Miongoni mwa wahubiri waliobarikiwa Kenya na dunia nzima niko ndani. Mimi si mhubiri omba omba, hapana, hapana, hapana. Nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe, nabii wa kwanza ni mimi.
Maana maandiko yanasema kwamba kwa kinywa chako utakula matunda kinywa chako. Natangaza ya kwamba mimi ni mhubiri aliyebarikiwa kwa imani. Hata kama kwa sasa huzioni hizo baraka, mimi naziona katika imani kwa jina la Bwana. Natangaza ya kwamba hapa kwa haya madhabahu nitakuwa na wana matajiri, wana wahubiri wa kimataifa, waimbaji wa kimataifa, wahubiri wa kimataifa. Sema power. Sema amina. Imani. Imani. Yeah. Karibu sana waimbaji. Karibu mbele. Karibu mbele watumishi wa Bwana. Imani izalishayo ni imani inayotokana na neno la Bwana. Inayotokana na neno la Mungu. Mungu amesema neno lake ni nyundo. Na kwanza amesema ni Mungu wa karibu, si Mungu wa mbali. Aliyeficha barua yako Mungu alikuwa anamuona. Aliyetuma kunguni kwa nyumba yako Mungu anajua kunguni zilitoka wapi. Kuna kunguni zinatokana na uchafu na kuna kunguni zinatumwa na roho. Hebu sikiza. Maisha ni roho. Ona, Misri Mungu anageuza vumbi na kuwa chawa. Uelewe. Alafu waganga wa Farao pia wakageuza mavumbi kuwa nini? Kila muujiza Musa alifanya, waganga wa Farao walifanya. Mungu anakuonyesha maisha ni roho. Musa anageuza, Musa analeta vyura kwenye nchi ya Misri. Waganga nao wanatengeneza vyura. Miujiza kadhaa iliyofanywa, waganga nao wanakopi. Muujiza mmoja peke yake ndio hawakukopi. Muujiza wa kuuawa kwa mzaliwa wa kwanza. Huo ndio tu hakuna mganga aliyekopi. Na kuonyesha ya kwamba mwiko wanaokusumbua wengine si uchafu, sio sewage unaofikiria akili yako. Basi hama kaishi msituni, mahali kuna sewage. Hama aende msituni. Mbona ushago hakuna sewage na kombo mwiko wamejaa? Na choo ni ile ikijaa mnafunika mnachimba nyingine, lakini kombo mwiko anajaa. Mbona? Inakuonyesha kwamba hawa wadudu ni roho. Musa kwa neema ya Bwana Mungu alimwambia, ninakufanya kuwa Mungu mdogo. Wewe utakuwa Mungu mdogo kwa Haruni na Haruni atakuwa nabii. Kwa hivyo inakuonyesha kwamba Musa alikuwa na uwezo wa kuumba wadudu kwa neno la Mungu. Na waganga wa Farao wanaumba wadudu kwa neno la Farao na shetani. Hebu sikiza mtu wa Mungu. Kama shetani alimbeba Yesu akampandisha juu ya nini? Juu ya kinara. Akampandisha juu ya kinara. Akambeba akampandisha kwa kinara. Akamwambia, angalia miliki ya dunia, nipigie magoti nitakupatia. Yesu akamwambia imeandikwa. Alimshinda shetani kwa neno. Akamwambia imeandikwa, usimwabudu Mungu mwingine, mwabudu Mungu wako peke yake. Sema amina. Naomba usiku wa leo katika jina la Bwana majeshi aliye hai, kwa imani ulionayo. Kuna watu mna uvimbe wa kizazi. Hebu ona huyu kijana ambaye alitapika hirizi 4 na akatapika chura ya plastiki akiwa darasa la 7. Leo kijana huyo ambaye ni wa kule Taita, leo ni nasi. Leo ni nasi. Yaani chura ya plastiki iliingiaje kwa tumbo? Hebu tuweke message. Kwa nini umeedit namba yake? Huwa napenda evidence. Au ungeedit namba yake? Unajua kuna watu wanajua kuna miujiza kukarabati. Wanajua kuna testimony za kutungwa. Ndio maana nilitaka iweko na ile namba, kwa sababu Tomaso wanaweza mpigia simu akamuuliza. Hebu tusomee message. Hebu soma msomaji. Soma message inasemaje?
Inasema Bwana asifiwe. Mimi ni Patrick Poro. Nashukuru Mungu mahali
kidogo. Na wakati anasoma mtu ako kwa ibada, mwenye ako kwa ibada sana, kwa YouTube, kwa Facebook, Naomba on hiyo message. Asante. Twende. Tuanze tena.
Inasema Bwana asifiwe. Mimi ni Patrick Poro, nashukuru Mungu mahali amenitoa.
Naam.
Nilipokuwa nateseka na nguvu za giza, ila nashukuru Mungu nilipofika kwako Mwatate, ukaniombea kupitia simu.
Yes. Yes.
Nikatoa nyoka mwaka wa 2012 nikiwa darasa la 7 na mairizi 4 na chura. Nashukuru Mungu kutoka nitolewe hivyo vitu, nimekuwa salama mpaka nikamaliza darasa la 8.
Naam.
Nikapita nikaenda shule ya upili.
Naam.
Nikamaliza nikaenda college. Nikasomea nurse.
Kidogo naomba kama uko kwa ibada, kama hauko kazini, uniandikie vitu viwili. High school umesomea shule gani? Kwanza primary umesomea shule gani? High school umesomea shule gani? College ulienda shule umesomea shule gani? Yeah, twende. Ikiwa uko kwa ibada, na kama hayuko na kupromise next week nitakupea hiyo.
Anasema
Ulikuwa umefika nikamaliza darasa la 7 nikaenda sekondari.
Darasa
Kama darasa la 8.
La 8.
La 8, sorry.
Nikapita nikaenda shule ya upili. Nikamaliza nikaenda college, nikasomea nurse. Nashukuru sasa nafanya makadara nikishikilia na Mungu akipenda natarajia kufunga harusi.
Huyo mtu ni mwaminifu, anasikia hajaandikwa, ameshikilia. Yaani alitapika chura ya plastic. Chura ya plastic, nyoka. Hebu jiulize, huyu doli wa nyoka aliingiaje kwa tumbo? 2012 iliingiaje kwa tumbo yake? Imani izalishayo haiwezi kaa mahali pamoja na uchawi. Haiwezi kaa mahali pamoja na magonjwa. Haiwezi kaa mahali pamoja na mashetani. Imani izalishayo. Kijana akiwa darasa la 7, kwa simu tu. Sasa angalia hiyo nyoka ilikuwa inataka asiende, asimalize primary, number 2 asiende high school, number 3 ilitaka asiwe nasi, asiwe muuguzi. Lakini kwa neema ya Bwana aliposikia imani zalishayo inotokana na neno la Mungu na akaiamini, na tuliomba tu kwa simu sawa na maneno yake. Alinipigia simu kwanza akanieleza. Aliponieleza nikamwambia tafadhali hebu andika hiyo testimony kwa message uitumane. Alitumana, ilikuwa saa 1 na dakika 27. Yeah, time. Saa 1 za jioni na dakika 27 ndiyo alitumana. Muujiza wa tatu ule Mungu amemtendea, akaniambia sasa Apostle, ninakualika harusi kwa sababu naoa na harusi. Nikamwambia hiyo hata kama nikutembea kwa miguu nitafika hiyo harusi. Na nikamwambia uniambie wedding color mapema, lazima watu wang'are. Imani zalishayo ikazalisha kumaliza primary, ikazalisha certificate ya form 4, ikazalisha certificate ya nursing, sasa inazalisha certificate ya ndoa. Natangaza pokea usiku wa leo katika jina la Bwana. Mungu akupatie na wewe imani inozalisha. Weka mkono kichwani tunapoenda kuimba. Sema Baba, kwa jina la Bwana majeshi. Hebu niwekee picha ya kijana. Weka testimony yake nayo picha yake. Alafu screen yangu iko na kitu hapa katikati. Utafanyaje hiyo message isipungue? Tunayemzungumzia ni huyo hapo. Kijana handsome, na shetani amemfanya sefu ya nyoka, hata si sefu ya pesa. Handsome, ndevu kama za Mwarabu ama za Muhindi. Lakini kama hujaolewa usimeze mamate, maana tayari ashapata. Sasa bado nazidi kuombea watu, basi wakwako atakuja tu. Wewe dumu kwenye imani. Imani itamleta tu, usiondoke kwenye imani. Huyu ashapata wake. Wewe dumu kwenye imani, imani itakuletea. Maana imani iliyomponya imempatia wa kwake, na wewe imani itakupatia wa kwako.
Handsome. Cutting usiseme, ni kama imekatwa na shoka. Teremsha picha kidogo, simkate kichwa please. Cutting ni kama imechongwa na panga. Sema amina. Huyu akizaa wasichana utafikiri ni msichana Mwarabu. Wale wasichana atazaa Waarabu na kuambia Wahindi. Usipunguze jobu tafadhali. Please, fanya kile mimi nakwambia. Tafadhali. Yeah. Sema amina. Imani izalishayo. Itakuwa ajabu sana kanisa la Bwana. Unakuja ibada hizi za usiku alafu ukose muujiza. Hapana, kataa. Mwambie Mungu, nataka imani izalishayo inotokana na neno la Bwana. Sema amina. Itakuwa ajabu sana. Ajabu mno. Mimi nawaambia hivi, aishivyo Mungu aliye mbinguni. Imani ndiyo ni kwamba wale washirika niko nao kwa sasa wote ni viongozi na praise and worship. Wote ni viongozi na praise and worship. Maana Yesu alisema, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aminie na kuokoka. Aminie na kubatizwa ataokoka. Aminie na kubatizwa ataokoka. Alafu akasema hivi, mkiwaketisha na kuwafundisha. Kwa hivyo bado kuna maeneo sijahubiri. Bado kuna wanangu Mungu hajanikutanisha na wao. Bado kuna wanangu hatujakutana nao. Bado wako njiani wanakuja. Yule Mungu ameleta hawa viongozi na waimbaji na hawa media team, ndiye ataleta wale washirika.